Huu umekuwa ni mwaka wenye mafanikio mengi sana kwa Nandy. Kama umesikiliza ile orodha ya mastaa wa kike wa Tanzania ambao wamepiga mkwanja mrefu zaidi, utakuwa umesikia maelezo tuliyozungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Nandy ametengeneza pesa mwaka huu. Na mafanikio siku zote hayajifichi, kama ambavyo ameamua kuonesha baadhi tu ya kile ambacho amekichuma, amefanikiwa kukifanya mwaka huu 2018. Ameposti video ambayo inaonesha nyumba aliyowajengea wazazi wake pamoja na magari ya kifahari aliyonunua ambayo ameyapaki katika nyumba yao. Ameandika, Mungu wangu na baba yangu, najua nakukosea sana kama binadamu na kama kijana, ila nikipiga goti unajua namaanisha kutoka moyoni mwangu, na unajua hakuna ninayemtegemea zaidi yako. Asante kwa kunipa uvumilivu, unyenyekevu katika maisha yangu, hasa kipindi hiki cha mwaka 2018. Asante kwa hii zawadi ndogo ya wazazi wangu. Najua hii ni ndoto ya kila kijana mwenye kutafuta. Ni kila ndoto ya mwanadamu yeyote duniani kuona wazazi wake wako na furaha, na ndio baraka zenyewe. Nashukuru media zote, blog zote, maproducers wote na mapromoters wote, familia yangu ya THT, familia yangu ya Clouds, management yangu, team yangu, marafiki zangu, baba yangu wa kiroho mtumishi Mwamposa na mafanzi wangu wote, bila kusahau na haters wote kwa kunipa nguvu na support kwa namna moja au nyingine. Uwepo wenu ndio mafanikio yangu. Nilijipa nguvu kabla sijapewa, nilijipa moyo kabla sijapewa, nilijiamini kabla ya kuaminika, nilijikubali kabla ya kukubalika. Popote ulipo kijana mwenye ndoto yoyote ile, jua inawezekana ukiweka nia, ukikubali mazuri na mabaya yote ya kufikia, sababu ni daraja na nguzo ya mafanikio yako, bila kusahau Mungu ndio kila kitu. Nawapenda. Happy New Year in advance. Hashtag dada mwenye nyumba. Hongera sana kwa Nandy kwa mafanikio haya makubwa, kuweza kufanikiwa kuwajengea nyumba wazazi wake. Wewe una lipi la kumwambia Nandy? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.